Programu ya maji ya uhakika kwa jamii, tunapatia vikundi 20 matanki ya maji. Matanki ambayo unaona pale ya maji, kuna vikundi 20 ambazo zinapata hiyo tanki. Hizo vikundi viko hapa. Ni vikundi zile ambazo zinapewa maji, matanki ya maji, mko hapa, si ndio? Pia hiyo ni ya kuendeleza maendeleo na kutusaidia ndio kina mama wawache kuchoka wakienda mbali kutafuta maji. Furaha kuwa nanyi leo kwa hafla hii muhimu ambapo tunazidi kuleta maendeleo kwa watu wa Kirinyaga kwa njia ya kulinda mazingira, kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, yani climate change, na kusaidia jamii zetu kupata maisha bora. Mabadiliko ya hali ya hewa yanaleta changamoto kubwa kwa wananchi wetu. Lakini sisi kama serikali hatuketi tu. Tunachukua hatua kuhakikisha watu wetu wanapata msaada wa kweli na kukabiliana na hali hiyo na kujisaidia. Leo tunagawa majiko ya gesi ya Meko 5,800 kwa wananchi. Nataka wale ambao walikuwa wanasema sisi kazi yetu ni kuleta maharagwe waangalie na macho. Haya ni maendeleo ama si maendeleo? Hapa tuko na gesi ya Meko, hatuna? Haya, waambiwe wasikie, si ndio? Haya majiko yatasaidia watu kuacha kutumia kuni na makaa, jambo ambalo huchafua hewa na kuharibu misitu yetu. Pia tunalinda afya ya kina mama na watoto ambao mara nyingi hukaa jikoni kwa kutumia majiko haya. Tunaokoa miti zaidi ya 500 kwa kila mwaka kwa kupeana hizi jiko. Pia katika usafi na utunzaji wa mazingira, leo tunapeana mapipa zile ambazo tunaziita skips 26 ya kuhifadhia taka pamoja na lori ambayo iko pale mbele ya kubeba taka. Maendeleo yanakuja Kirinyaga ama yakuje? Hiyo itatusaidia. Kuna program ambayo tunaendelea tukisoma, tukijipanga, ambayo tunaita Material Recovery Facility, lakini sisi tukifika huko lazima tuwe tumeweka haya mapipa eneo zote za Kirinyaga. Wale ambao wanazunguka Kirinyaga wanaona Kirinyaga ni safi ama sio safi, na hizi mapipa zitatusaidia tuwe safi zaidi. Mkulima wa samaki kule manyumbani katika maboma, fish dam liners, na hizi pia tutapatia vikundi ambavyo zitakuwa zinaendeleza hiyo program. Na nimesikia mheshimiwa mmoja akiuliza habari ya soko. Sisi tulianzisha soko fish market, tuko nayo hapa Kiaga ya kucollect samaki zote, ndio wale ambao wanakuja kutoka Nairobi ama kwengineko wanaweza kuenda kuchukua samaki hizo. Kwa hivyo nitaambia watu wangu wa Ministry of Agriculture na Fisheries washirikiane na mheshimiwa huyo ambaye alikuwa anasema wako na changamoto kidogo ya soko, tuone vile tutasaidiana. Pia tumeandaa miche 20,000, 20,000 ya parachichi na makadamia kwa wakulima wetu ili waendeleze kilimo, yani seedlings, 20,000 seedlings ambazo pia tunapeana leo.